Bwana, swala la Young Africans kwa bodi ya ligi ni kama linapamba moto. Ikumbukwe Young Africans walishagatuma barua nyingi sana, na barua nzito ni ile ambayo ilikuwa inauliza maswali kuhusiana na adhabu ambazo zilitoka za kuwafungia baadhi ya watu. Selemani Mwalimu ambaye alifungiwa mechi 3 wakati adhabu inafahamika kwamba watu wanapaswa kufungiwa mechi 5. Lakini pia waamuzi wa dabi kwa nini walifungiwa tofauti? Mmoja kafungiwa miezi 6, mwingine kafungiwa miezi 3 ikiwa kosa ni moja, na wao wakitoa tafsiri kwamba eti walifanya hivyo kwa sababu wanaamini kwamba lile kosa la kutotafsiri offside ya movement ya Dube haikuwa goli. Kwa hiyo Young Africans wakauliza kwamba nyie ni Mungu, kwamba mna uwezo wa kutabiri kesho ya mtu kwamba Dube ile pale asingefunga? Swali ambalo aliuliza. Lakini pia wakauliza akasema kwamba je, inakuwaje mnasema lile ni goli alafu mechi imeisha 0-0, mamlaka hayo mnayatoa wapi? Lakini pia mtueleze kwa nini adhabu ya Selemani Mwalimu ilichelewa kutoka, na mtuambie pia baada ya hapo kwa nini sasa adhabu imetoka kwa muda yani ni ya muda mfupi. Lakini kuna vitu ambavyo Young Africans wanapata mashaka kwamba kama vile kuna mkakati fulani hapo unatendeka. Yani kuna vitu ambavyo Young Africans hata wao vinakuwa kama vinawastua kwa namna ambayo imekuwa ikifanyika. Yani kama vile kuna namna mkakati unatengenezwa, adhabu zinatoka. Kwa mfano Young Africans akifanya kosa, kwanza wachambuzi wanasimama kidete. Mfano tu mzuri ni hii ya Djigui Diarra. Of course watu wanashikilia bango, watu wanaongea, watu muda wote wapo kwenye vipaza sauti wanatuhumu tukio la Prince Dube. Lakini kuna watu wanafanya matukio mengi makubwa sana ambayo kimsingi ukiangalia yanaumiza na yanawatesa watu. Lakini mfano kuna adhabu ambayo alipewa Abdi Banda, ile adhabu ya kuanguka kwenye machela kwamba kuchelewesha muda, kweli ni adhabu ya kumfungia mtu, adhabu ambayo imempelekea Abdi Banda mpaka sasa yuko nje ya kikosi cha Dodoma Jiji kwa kweli, na 500,000 pia mechi 5, hiyo inakuwa sio fair. So Young Africans kwenye utetezi wa ligi na kwenye mapambano wanahoji wakiuliza kwa nini sasa adhabu hazina fair, zinatoka tu kwa baadhi ya watu wanaadhibiwa pakubwa, baadhi ya watu wanaadhibiwa padogo. Yani we need this, yani tunahitaji kujua kwa nini adhabu hazilingani yani ya, na kwa wachezaji wa Yanga pamekuwa na mfululizo wa matukio alafu majeruhi ni wengi. Kuna mpango gani hapa? Bodi ya ligi mjaribu kuliangalia hili. Ndicho ambacho Young Africans wao wanalilia na wanapambana nacho kuhakikisha kwamba wana kilevo wanakiweka kwenye usawa, kwa sababu wanaamini kwamba kila kitu kinakuja kwa sababu, kila kitu kinakuja kwa sababu na kila kitu kinatokea kwa sababu, na haiwezekani kwamba unacheza mpira ambao ni hatarishi kwa mwenzako, lakini watu wanafumbia macho, ila timu moja tu ikifanya hivyo inakuwa ni mtafuta mtafute, ukimpata mlete hapa. Sasa Young Africans hilo ni swali ambalo Karim Boimanda alilijibu, lakini juu juu sana. Karim Boimanda alisema watu tunafuatilia lakini pia tunashikilia tunatumia vigezo vya sheria na kanuni zilizopo kwenye zilizotungwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania, lakini pia tunaendelea kutoa adhabu kwa makosa kadhaa.